Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu, popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema na leo tunaenda kuangalia ndoto tano, vita unayopitia. Ukimwamini Mungu atakuokoa na atakushindia haraka ukijua haya. Kusoma kwenye kitabu cha Isaya 43 mstari wa 2, anakwambia ujapopita katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Lakini pia anakwambia na katika mito haitakugharikisha, uendapo katika moto hutoteketea, wala mwale wa moto hautakuunguza. Na ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 23 anakwambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo kuna vitu kama bonde, tumeona kitu kama moto, tunaona kitu kama maji mengi, tunaona kama kitu mwali wa moto. Hiyo ni mifano ya vitu ambavyo tunaenda kuangalia zaidi na kueleza maana yake, lakini pia na kukuonesha kwamba ni vita inafanya kazi kubwa kwa ajili ya kutaka kukuangamiza, lakini Mungu atakuokoa navyo. Kwa mfano, unapoota ndoto ya maji mengi, ndoto ya maji mengi ina maana ni vikwazo au majaribu makubwa mbele yako. Moto ukiwa mbele yako au moto ukiwa umekuzuia, ina maana ni ishara ya zuio kubwa la kiroho ambalo litakuwa ni roho ya kuteketeza ambayo imeumbwa mbele yako ili kukuangamiza. Lakini tatu ni mto au bahari, ina maana ni kikwazo ambacho kinalenga kukuzamisha na kukupoteza kabisa. Lakini kuwa kipofu ina maana ni kukosa mwelekeo. Ndio maana Yesu akasema kipofu akimuongoza kipofu wote wanatumbukia shimoni. Ina maana huyo ni adui anayetaka akupoteze na utumbukie shimoni. Lakini kiziwi, kutosikia, hao watu ni watu wenye masikio lakini hawasikii. Ina maana mtu yeyote asiyesikiliza, ina maana hawezi akajua kinachoendelea duniani au anachoambiwa au anachoelekezwa. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari kuzibua masikio. Lakini pia mwisho, unapoona unapita kwenye bonde, labda unashangaa ni umeteremka kwenye bonde au kwenye makorongo, ina maana ni adui anayetaka kuzike, akupoteze, akuumize na ukose mwelekeo hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.